Uhali gani? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Nini inaweza sababisha ndoa kuvunjika?
Wah, ni vitu mingi vile, vitu mingi sana, but tumesema
Tunataka kuinsist kwa mambo mawili matatu manne.
mawili matatu tu hivi, matatu. Tuanze na mahali popote. Kwanza siku hizi ndoa bwana, siku hizi watu hawaoleki, hatuoleki bwana, hatupati watu, hawako.
Mtapata aje watu? Mtapata aje watu kama unapata dem anasema mimi nataka mahari yangu ikuwe 12 million na mimi mwenyewe nafanya mjengo, nitatoa wapi 12 million?
Lakini huyo anasema kwanza mwanamke haki, saa zingine mimi nasikia huruma ya wale wanawake wanasimama pale, nataka mahari yangu ikuwe 12 million. Unajua unajiuza. It is a right customary even biblically kutolewa mahari, but ukijipigia hiyo bei mama, jua hata kwa nyumba uende kukula, kwa sababu by the time huyu jamaa unampeleka aende kuiba kama hayuko hiyo class ya kufikisha hiyo 12 million ama hiyo 1 million, ama wewe mwenyewe you are not even worth
Yeah. Yeah. Itakuwa ngumu. That 12 million.
not even 12 million, even hata 20,000. Gender equality. Hata kwa Biblia Mungu akusema tukue level moja.
Hakusema.
Mungu akasema mwanaume mpende mke wako na mwanamke na wewe ujinyenyekee.
Oh.
Unyenyekevu iliisha, hata mimi iliisha pi, nikafunga virago nikaenda.
Unyenyekevu ni nini?
Submission. Upendo sijui mmepeleka wapi, kwa sababu
Siku hizi tunaweza, siku hizi si walisema ati mwanaume anapenda, yani kupenda anapenda.
sio siku hizi. Niambie Biblia ni wangapi walioa wanawake wengi akadhurumiwa ama Mungu akampunish? Niambie ni mgani? Mtu wa kwanza kukuwa na wanawake wawili alikuwa mjukuu wa Adamu.
Mjukuu.
Mjukuu wa Adamu. Gender equality imeleta shida kwa sababu wanawake unataka tutoshanishe kwa nyumba. Alafu tumefika mahali most of us we women, eh? And kama hujapigwa kiboko mahali uji experience live, eh? Kama uko kwa ndoa, wacha nikwambie mama, ukiwa pale shikilia huyo mwanamke wako, mwanaume wako, hata kama yeye ni chokora na kunywa kuja wamelewa, utatoka pale ukifikiria Mr. Kuni ni mzuri, utapata Mr. Kuni yeye ndiye ile shonde mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Tunafika pale wale wanawake sana wanafanya kazi, unaanza kujibeba ni kikazi chako, kipesa chako kile kidogo unapata, kiburi inaingia, unasema I can do without a man.
Kiburi.
Let me tell you today, there is no woman who can do without a man unless you are psychologically kaput and physically health wise you are kaput. I'm talking this na najua wanawake kwa hii video ndio mtakuja kutukanana zaidi, kwa sababu unasema you can do without a man.
Watakuchongoa.
Unatoka kwako, the moment ushatoka kwako unaanza kuangalia Baba Peter. Are you doing without a man?
Yes, yes.
You are not doing without a man, kwa sababu umetoka nje,
Umeanza kuangalia baba mwingine.
umetoka kwa huyo jangili yako, umetoka nje, umeanza kuangalia Papa Peter pale nje. Have you done without a man? No. And there's no way, there's no day we can be equal without a man. Unless this mwanaume amekufanyia ile kitu,
Kitu gani?
ile kitu mbovu kama infidelity, umempata kwa kitanda na mwanamke mwingine, anakuja na kuchapa ile mpaka unaona kama
Huwezi vumilia.
uwezi vumilia, anakuneglect, he doesn't take care of the family. Hapo mama anakuambia nini? Ile gate iangalie vizuri sana, patiana ile nyumba mgongo. But hata Biblia ilisema the only thing that can make you leave your marriage is infidelity. But siku hizi infidelity iko mpaka kama wanawake wote, sio kama zamani.
Wacha nikwambie, wanawake wa siku hizi, wanawake ambao wanadinyana nje sana ni wenye wameoleka.
Wenye wameoleka.
Kwa nini? Wacha nikupe namba 2. Kwa sababu tajua hii hamtaki kuongelea, lakini usipodinya bibi yako vizuri, usipodinya demu yako poa na umrithishe uweze kumfikisha kileleni, hicho ni chanzo cha kwanza kuachana kwa ndoa.
Ongea.
Sababu wakati utakosa kumridhisha, kitu ambacho kitakuja kwa akili yake, Hakutoka kwao kuja kuangalia TV.
Hakuja kuona TV.
Chakula ilikuwa kwao, kila kitu kilikuwa kwao.
Kila hata alikuwa analala mahali pazuri zaidi, alikuwa anakula vizuri, alikuwa na upendo ya baba yake kama mwanaume na brother zake kama mwanaume, grandfather kama mwanaume na uncle zake, lakini akachukua wewe jangili moja tu mwenyewe kuwa najua.
Kitu yenye alikosa tu pale kwao,
Mr. Nyaberi.
anza kumunyima haki yake ya ndoa ama kuchapana kuni. Alafu pia wewe mwanamke unaanza kutumia sex kama weapon.
Kama punishment.
Yes, unaanza kumunyima bwana yako ati usiponipatia kitu fulani sitakupatia, usiponipea sikupei.
Sitakupatia. Sasa unajua hapo ndio tumefika. Na wacha nikuambie, hata kama mimi ile naambia wale wanawake wako kwa ndoa, wale wako kwa relationship, hata mimi naitumianga. Relationship mingi zimeharibika sababu ya sex. Ama saa zingine unapata mwanamke unaanza kusema like mimi sikulala vizuri usiku, mtoto alikuwa anasumbua.
Of course.
Yes, hiyo zote inatusumbua. Lakini pia yes, lakini pia we mwanaume bwana, saa zile mama anaamka usiku amechange nappy ya kwanza, diaper ya pili, hata we amka umsaidie ndio umpee motisha ndio akupatie.
Amejaa ma excuse. Mpatie maziwa, akuwe na ile roho ya kutaka kupiga kuni.
Akuwe na ile roho. Alafu again majority of women tuko na ile ya sijui kama ni primitivity, sijui kama ni bongolala, sijui kama ni tamaa. Unaanza kuambia bwana yako kama unajua tulienda kwa mama fulani, yeye kapeti yake sio kama yetu nataka. Labda huyo mwanaume ajifikishi hapo.
Hawezi, hana uwezo.
Wewe umemnyima Kerubo. Kerubo kabisa hutaki aguze Kerubo. Na ukijua mwanaume akishawaka, akitaka ni kama tu mwanamke. Akitaka mara moja, mara mbili, ya tatu mnyime, basi.
Ana switch.
Na we mwanaume ukikaa hapo Kerubo mke wako amekuja, magirlfriend yako anakuja anakuita na kwambia, "Babe, where are you? I want to come to your house." Alafu namwambia excuse ya utakuja kesho. Kesho ikifika nakwambia, "Oh, hapana, nilikuwa committed nikaenda pale." Si umeua hiyo relationship? Kama ni ndoa unakuja unamwambia, "Ah, mimi nimechoka, unajua nilikuwa kazi." Ulikuwa kazi najua. Ambao by the time ulifika ukasema mimi nakupeleka kwetu tunataka kuoa, ama mpaka mimi ni majukumu.
Unataka kuoa, ulijua majukumu ni nini?
Unajua sasa wage time. Wewe unajua kama we ni mtu wa asubuhi ile mnaita morning glory.
Morning glory, tandika kutandika.
We amkia hiyo morning glory, tandika ama before ulale, we guza tu at least ajue uko pale bana. Hiyo ndio inatuletanga karibu.
Wale.
Hata ndio tunasemanga the spirit between me and you zina connecting through that way. Hakuna njia tutaweza ku connect. Hata nikiwa pale nje nauza mitumba yangu, niko pale nje kazini nikifaa, it's only the spirit of sex can trigger me up that you have a problem. Ndio nijue kale ka mtu kweli kakuna shida. Lakini wewe ukijinyimilia sex yako unawekea nani? Ni nini nilikutoa kwenyu? Kitu inaitwa sex. I always tell people who are in marriage, never miss kitu tunaita KY jelly kwa nyumba yako.
KY gel ni nini?
KY jelly kuwa nayo kwa nyumba. Enda kwa pharmacy yoyote itisha KY jelly. Mama ana mood lakini lazima nikupatie. Wewe weka Mr. Nyaberi KY jelly ndio kusaidia ufanye nini?
Ngoja.
Uingie ndani.
Kwa wale wenye hawaelewi, KY gel ni sex lubricant.
So, kwa wale amwezi ka afford hii KY jelly, si mko na mayai ya kuku?
Ehe.
Wewe chukua hiyo mayai ya kuku, toboa tu kidogo, kidogo tu pale juu. Toa ile ya nje ya white, ile maji maji. Weka tu kwa kikombe hapo, ambia baba mimi sijielewi, sijisikii kabisa lakini nikusaidie. Kwa sababu hiyo ndio ilinileta, hiyo ndio haki yake. Baba tumia hiyo KY, hiyo mayai.
Mayai.
Sio za zote tuko na Vaseline.
Mate, mate.
Mama usikubali kuwekewa Vaseline. Vaseline yeye unajiletea ma infection. Usikubali kutumia Vaseline. Na hii mate mate. Hapana, hiyo mate hata hujui kuna bakteria gani, alafu anapaka na kuingisha. Kama una afford KY jelly, kaa na KY jelly kwa nyumba. Kama u afford KY jelly kwa nyumba, tumia mayai ya kuku ni 20 bob pale kwa kiosk ama 25 shillings.
Zile jamaa imekauka.
Mate.
Tunaendelea.
Na kitu ya tatu, beginning ulioa ule mtu akiwa chokora. Ulikuwa unajua yeye ni wa mjengo, ulikuwa unajua yeye anaosha gari pale, ulikuwa unajua yeye ni wa kibarua anaenda kwa shamba analima. Hii kitu tunaita mbia. Pesa. Pesa imeleta pia shida.
Sasa wacha nianze na wanawake. Wanawake wengi wamefanya makosa Ya kuoleka na mwanaume eti sababu ya nini? Pesa.
Ya pesa.
Anaoleka na mwanaume eti sababu ya gari. Anaoleka na mwanaume sababu ako na biashara ama na mabiashara. Anaoleka na yeye sababu ya hizo vitu, si ati sababu anampenda. Umeelewa? Na hiyo wakati hii vitu za huyu jamaa zinaisha, marriage imeisha.
Na upendo inaisha. Ni kweli.
Sio mapenzi, bali ni marriage inaisha.
Mapenzi haikukuwa hapo kwa sababu kupenda hii jamaa nini.
Mapenzi haikukuwa. Yes, alipenda hizi vitu. Alafu lingine kabla uendelee, mwanaume. Sasa tutoke kwa mwanamke. Mwanaume anapenda mwanamke sababu ya number one, matako. Umeelewa?
Matiti.
Wanaume wengi wamependa wanawake sababu ya matako. Hii matako ikiisha, mapenzi, yani nini, marriage imeisha.
Imeisha.
Haya, mwanaume anapenda mwanamke sababu ya matiti. Hii nyonyoo zikichapa, marriage imeisha. Mwanaume wengi wanapenda wanawake sababu ya sura. Hii sura ikichapa, ndoa imevunjika.
Imevunjika.
So mwanaume inafaa upende mwanamke sababu ya huyo mwanamke.
Yeye.
Huyo mwanamke ambaye umeona.
Yeye.
Kuna mwanamke unaweza ona ni sura mbaya, ile yenye watu wanasemanga sura mbaya, lakini kila kiumbe kimeumbwa na Mungu. Mungu ana sababu ya kumtengeneza hivyo vile yuko, si ndio? Sasa ukiwa umempenda vile alivyo, ndoa italast sababu ulimpenda kutoka wapi?
Kwa roho.
Kwa roho. Lakini ukimpenda sababu ya matako, sura na nini, na hivyo ndio vile marriage zinavunjika. Ya we kwenda huko, nilikupenda sababu ya matako yako, sasa we hauna, wacha ikae. Nilikupenda sababu unapata huyu mwanamke ako na matako, lakini pale kwa bed hakuna kitu.
Na unakumbuka hiyo matiti, hiyo matako na hiyo maybe tumbo ni wewe umefanya ikatoka ama ikaisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja kwako, matiti iko sawa, hata ukifinya yenyewe unasikia iko sawa, matako imeshikana, lakini wewe ukanipea hiyo, ukaniwekea kitu pale ndani, nikakutolea product, hiyo product imekatalia kwa matiti for 2 years, matiti imeanguka.
Ako sawa.
Na tumbo ulinichukua nikiwa flat, kwa sababu sasa ma production, ma hormones zimeenda red red, wa yellow yellow, tumbo imeenda mbele.
Ma production.
What do you do? Unaanza kusema mimi sikuwa nataka wewe.
On other side pia wanawake, tuseme mwanaume alikupenda wewe kiwewe, ulikuwa na makali, yani uko na makalio, uko na nyonyo, uko maybe uko na flat tummy, alafu sura iko sawa, alafu inafika mahali pale kwa ile ndoa mwanamke umejisahau, umeanza kujiwachilia. Unajua kuna vile mwanamke unaweza jiweka, lakini kuna vile wenye huyu mwanamke anajiwachilia tu, huyu mwanaume anajaribu kukupea pesa ufanye nini, lakini wapi, wewe umejiwachilia tu. Sasa inakuwa na mwanamke uko na kitambi, mwanaume ako na kitambi. Sasa nyinyi wote mmeanza kunona. Sasa inakuwa huyu anashindwa kuridhisha huyu mwingine.
Kuna vitu zingine zile uta maintain hata kama umezaa watoto 10. You can maintain your face. But how can you maintain your matako and your breasts? You cannot maintain. How can you maintain unless mkuwe na agreement, unanisaidia naenda gym na vitu zingine. Kwa sababu matiti ikishanyonywa, obviously it can never remain the same. It will never remain the same. Hapo kutakuwa na changes. Kama nilikuwa na figure 8, nimezaa watoto wawili tatu. Unajua the moment umeanza kuzaa, hormones zinaanza kureact differently.
Yeah.
Kuna wale wakishapanuka, hakuna vile vile unarudi.
Inarudi.
Hata ujaribu kufanya nini, haitarudi. Na itafika miaka fulani hata ujaribu, haiwezi rudi. Unaona? So mwanamke, hiyo ni imetoka kwa mdomo ya mwanaume. Maintaining your physique, it is very difficult and at sometimes very easy. Maintain your physical and the way una dress your mwili. Hata kama umenona kama mimi, jua how to dress the body. Unajua vile umesema wengine wanajiachilia yenyewe. Unafika pale ulinipata navaa kabra kangu vizuri, hata kama kako tucked na some cotton inside ndio kaonekane kako.
Yeah.
Nikifika pale mama wale mmejaa kidogo, unajiachilia, uvai. Sasa unaangalia imefika pale chini. Hata wewe mwenyewe mwanamke ukiangalia mwanamke mwenzako unafeel aibu. Huyu mama hajui kuna kitu inaitwa bra. Hata wewe mwanaume ukiona mwanamke wako anamfika mahali ajiweki vizuri, anasagi kidogo, what you can do, mchukue nje, mpeleke ama mpatie pesa. Unajua saa zingine utanipatia pesa kama niko na watoto kwa nyumba, nitajisahau nianze kuangalia hao watoto. Umenipea pesa niende kununua bra, Lakini nitafika pale nione nguo ya mtoto, nitadivert pesa kwa mtoto. Ama nifike pale nikumbuke watoto wangu walikula sukuma usiku na tena tunaenda kukula managu bila nyama, mi nitapitia kwa buchari ninunue nyama na nipitie kwa milk till ninunue maziwa kama iko kwa nyumba. So wewe kama a gentleman in the house, utachukua bibi yako ama girlfriend yako, mpeleke kwanza pale Naivas ama pale Mr.
Quickmart.
Price pale Quickmart. Peleke pale, mwambie nimekuleta hapa na kenye nataka ununue ni hii na hii. Mpaka unapata wanawake wengine wako pale hata panti hawana. Ile panti walitoka na yao kwao ndio wako nayo. Umejiachilia. Kwa sababu uone hata mwingine mwanamke mwingine anakuambia, ah, si mimi nishaolewa, nini najitengeneza. My friend, kama hujitengenezi, hii jamaa itaenda kutafuta kile kitu iliona kwako huko kwingine, ile the first time alikupatanga pale nje.
Huko kwingine. Yeah.
So the first thing, maintain yourself. Kama nikalipata kanywele kako kafupi kama kakangu, maintain hapo. Ama akitaka ushuke, ai bora kupeleka kwa salon, shuka. Kanguo kako vizuri, hata kama ni kamitumba ka 30 bob saa zingine tunanunua pale, piga pasi.
Wanaume wanafaa kukuwa open. Unajua, when you see there is a problem somewhere, you need to be open, si ndio? Mwanaume nafaa ambie mwanaume kama ni bibi yake, mwambie, "Madam, mazee, siku hizi sioni, sijui kwa nini umejiwachilia hivi, lakini fanya hivi," ama ifai amwambie?
Asante kwa kukuja na hiyo, nilikuwa nikuje hapo.
Eh?
Most of men I get out there who come to the office seeking help on that, huwa wana complain like, sijui vile nitaambia mwanamke wangu. Nikimwambia ataanza kusema nani amenifundisha.
Atakasirika.
Atakasirika, aanze kukwambia arudi kwa huyo mwanamke wako amekufundisha, wachana na mimi, aanze kukuita majina.
Na mimi. Yeah.
Wanawake, mwanaume wako ama we mwanaume, feel free, ambie mwanamke wako. Na we mwanamke ukiambiwa, try to listen, kwa sababu usiposikiza kesho kutwa utaenda kupigana pale kwa barabara kuwa umenyang'anywa bwana, na hujanyang'anywa bwana, wewe ndio umepeana bwana.
Kuna mwingine atasikiza. Umepeana, yeah.
Communication ndio kitu ya maana. Kwanza kama mimi niko na mtu na tu communicate, itaweza nyuma mpaka naanza kujidharau. Communication is the most important thing in any relationship.
Perfectly said.
Communication, hata kama ni ile tu nasema good morning. Unaendeleaje? Unaona hiyo? Then you open up. Yani it's an open relationship. It's an open communication.
Yeah.
Sio ile iko closed and closed communication like how are you doing? I'm fine. Habari ya job hiyo. Talk openly, talk about your life, talk about your challenges, talk about your likes, talk about your dislikes, talk about what you love, talk about sex, talk about everything.
Yeah.
Communication is a very wide element, eh? Ile ya kukeep relationship. That is communication.
Yes.
Lakini sasa imagine wewe uko kwa relationship, eh? Whichever type of relationship, even ni ile ya sex or without sex, ile ya commitment or without commitment. Alafu this person, you like this person, you love this person, alafu hakuna communication. Sio kitu imekufa.
Inaitwa saa zingine watu naita women and men should learn how to give feedback.
Yes, hiyo feedback hiyo ni lazima.
Feedback.
Kwanza hiyo ndio tungeongelelea pale pale kwa kupigana kuni kwa video ingine pale ya kwanza. Normally after kuchapana kama ni kuni, wacha tu deviate tu kidogo dakika 2. Ukishafika hapo, ushasalimia Mr. Nyaberi, umeshasalimia Kerubo. Unhealthy relationship. Nimetumia jina yes.
Healthy.
A healthy relationship lazima upige feedback. Tushapiga pale Nyaberi na Kerubo wameongea, wamesalimiana, wamefanya.
Yeah. Umesikiaje? Umehisi aje hii?
Lazima, sio eti unafika pale unalala, ukiamka unaoga, unaanza safari zako.
Imekuwaje?
Lazima ugive feedback. Mimi lazima unipatie feedback, ikiwa mbaya ikiwa mzuri. Alafu na lazima uniambie next time where do I have to improve. Hizo zote lazima ufanye pale kwa ndoa yako. Kama na mama uwe flexible. Unajua siku hizi watu wanaendanga seminar. Siku hizi kuna TikTok, siku hizi kuna Facebook, siku hizi kuna YouTube, siku hizi kuna name them all. Mtu anaenda na Google, anaona life yake inaenda chini, anasema ana Google, anaanza kujifundisha. Sasa wewe mama ukikuja pale kwa nyumba, ama wewe baba ukikuja kuambiwa kwa nyumba, can we try this? Unaanza kusema nani amekufundisha?
Umetoa wapi hii?
Wewe malaya, nani amekufundisha? Usisahau, communication ikikuwa open from day ile mlipatana kwa barabara, hakuna kitu huwezi ongea. Kama mimi na enjoy hiyo part, mtu kama lazima unipatie feedback. Ilikuwaje na nita improve wapi, ni wapi nilikosea, ulifikia wapi, ndio nijue.
Ulifikiria umefeel aje? Ukikaa ulikuwa unahisi vipi?
Ama hiyo ni ya kwanza. Ya pili mimi ndio nitakwambia, ah, hii ya pili sasa nataka tufanye hivi, tuende hii side, tufanye hivi. That is the way you can maintain a relationship. Even other wind storms zitatokea hapa nyuma, at least when there is communication, you will stand firm. Communication, hata wachana kupenda mtu. Kuna wale wengine tunaingia kwa life ya watu mpaka tunaoana bila kupenda mtu. Circumstances like ulimhurumia, uliona anasumbuka, ukaona tu watu ukae na yeye, ukapata uko pale. But when you leave the communication open, ita last.
Nilikuoa sababu kwenu mlikuwa poor. Nilikuoa sababu nilikuona tu, yani nilikuhurumia, yani nilikuona tu, yani mademu wengi wamekukataa, nikakubali unioe.
Unioe.
Eh?
Nilikupenda, nilikubali tu kukaa na wewe kwa sababu niliona marafiki zako wote hawakupendi. Nilikuja tu nikakujipata niko kwako kwa sababu niliona wewe ulikuwa mgonjwa na hakuna mtu alikuwa na hizo vitu zote ziko.
Alafu ile mbaya zaidi, nilioleka na wewe sababu uliniweka mimba.
Hiyo sasa ndio mbaya hapo, my friend. Hata usitaje hapo kwa sababu dunia itaweza funguka niingike ndani.
Nilioleka na wewe sababu uliniweka mimba.
Mwanamke, usiwahi kimbia kuolewa na huyo mwanamume kwa sababu alikupatia mimba.
Hizo ni vitu zinavunja ndoa.
Kitu ya kwanza, kaa chini ujiulize, wakati tulikuwa tunafanya hii mapenzi, hiyo hata sio mapenzi, ilikuwa sex. Wakati mlikuwa mna have hii ngono, huyu mwanamume alikuwa na feeling gani? Unajua, kwa sababu atafika mahali anze kukwambia, kwa sababu ukianza kwa sababu ya mtoto wangu, kuja tu tujaribu tuone kama itawezekana. My friend, you can co-parent from outside. Kaa chini muongee, sema tutalinda mtoto but kila mtu atakuwa kivyake.
Kivyake.
Kwa sababu the moment unaingia ile nyumba, kama ulikuwa kwenyu umeenda pale, in the next 3 months kamimba kingine kameingia.
Na si ati anakupenda.
Sio ati anakupenda, ni mtoto wake.
Umeenda pale sababu ya mtoto wake.
Ya mtoto wake.
Na wewe ulienda pale sababu umeambiwa uende mlinde mtoto.
Muende mlinde mtoto. Hakuna ile strong attachment.
There is no attachment pale, commitment hakuna, hakuna relationship.
Yani in short, hakuna relationship ile strong. Ni ile ilikuwa sex without love.
There's no love. Yes, ndio hiyo.
Yes. Mwende kulinda mtoto. Sasa wewe uko pale ni maid, eh? Wewe sio bibi, wewe ni maid, eh?
Of course, wewe ni maid, yeah.
Yes, uko pale ulinde mtoto, Na maybe wewe upigwe kuni pale.
Wewe unalinda mtoto, eh. Alafu kugenerate pia.
Aya, aende pale nje mahali ana feel comfortable, mahali anajisikia ako raha zake zote.
Unaendelea kugenerate mtoto.
Akifika kwa nyumba, yeye ni gazeti kwa kiti, aongei, remote iko kwa side yake, analala.
No romance, no affection, no love.
Hakuna kitu. Mwanamke, kimbia kwa pale wakati unajua kila kitu iko sawa, hata saa zile utagonjeka, you will be on your bedside.
Alafu sasa mkikosa kuelewana, anakuambia ama anaenda na, unajua sasa mwanaume anakuwa na excuse ya kwenda kudinyana sana huko nje, sababu yeye anajua yeye hajaoa.
Kwa mind yake hajaoa.
Hajaoa. Yeye ako na mtu wa kuangalia mtoto.
Kwa sababu mind yake hajaoa. Hata ukienda upatane na wale watu anatongoza pale nje, anakuambia mimi aliniambia hajaoa. Mimi aliniambia ulihama kitambo.
Hajaoa, eh.
Hauko kwa hiyo nyumba.
Hana bibi, ako tu na house help.
And yenyewe, if you, ni vile hatunanga akili hiyo nyakati, lakini ukisha songa songa miaka, ukishakoma kidogo, unaanza kureflect, unasema, hey, yenyewe ile wakati hatukuwa tunaoana, kwa sababu in his mind you are not there. Hauko. Hata sisi wanawake tunakuanga hivyo. Uko na yule mwanaume sababu ya watoto ama support ama hiyo kirubo na hiyo ngono, lakini mahali ingine hayuko. Hata akikwambia tuende out, tunamwambia hapana, nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya, kwa sababu hutaki kuonekana na yeye.
Na hizo ndio sababu ya ndoa kuvunjika.
Zimevunjika, zimeisha.
See you in the next video.